Usisahau kusubscribe, like na comment.
Wanawake mkoani Geita wametakiwa kujitokeza kwa wingi kuchukua fomu za kugombea nafasi katika uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa unaotarajia kufanyika mwezi ujao mwaka huu. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa taasisi ya Umoja wa Waganga na Wakunga wa Tiba Asilia nchini Tanzania, UWAWATA, Bwana Bujukano Mahungu John, wakati akizungumza na Geita TV mkoani hapa na kusema kuwa
Na mawaziri wanawake tumeona ni waaminifu sana. Hata sisi huko chini wanawake wajitokeze wengi kwanza kuchukua fomu. Wajitokeze wengi. Tumeona uaminifu wao. Nimeona mawaziri wengi wakiwa kwenye jopo la rais wetu John Pombe Magufuli ambao tumeona wameendesha serikali vizuri. Tumeona hawajatumbuliwa. Nina imani sasa huko chini tukiwapata wanawake wajasiri kama hivyo wakachukua nafasi za mwenyekiti wa mitaa, vitongoji, vijiji, mambo yataenda tu.
katika hatua nyingine ametoa wito kwa waganga wa tiba asilia mkoani Geita na taifa la Tanzania kutojihusisha na ushawishi wa kusema kuwa wanaweza kuwasaidia wanasiasa kupenya na kuingia madarakani hasa wakati wa uchaguzi.
Kwa sababu eti umeenda kwa mganga wa tiba asili unataka upate mwenyekiti wa mtaa au mwenyekiti wa vitongoji au mwenyekiti wa serikali ya kijiji, eti akuagize fuata kitu fulani nije nikuwezeshe, haitawezekana. Huo ndio utapeli na udanganyifu. Mganga ambaye anaeleweka haagizi vitu. Na sisi tuko imara waganga wa tiba asili. Sitaweza kumuona mganga mwenzangu yuko pale gesti halafu niache kumripoti. Waganga wale wameelimika, tumewapa semina nchi nzima. Kwa hiyo kila kona waganga wapo wamepata elimu. Unapomuona amekuja mganga jirani yako, basi umuulize ametoka wapi, ameripoti wapi. Kama hajaripoti basi umpeleke taarifa sehemu husika ili afanye kuchunguzwa, kwa sababu waganga wengi sana matapeli. Lakini ninaamini waganga sasa hivi watapeli wamepungua, kwa sababu waganga wenyewe wamejitambua. Hivi kuna waganga wao matapeli hapo nyuma yao.
Aidha, sanjari na hayo amesema uongozi ni nyota na wala sio ushirikina, na kuwataka waganga wa tiba asilia nchini kuendelea kuhamasisha wananchi katika maeneo yao kujitokeza kujiandikisha katika daftari la mpiga kura, zoezi linaloendelea nchi nzima kwa muda wa siku 7. Kasmili Mbasa, Geita TV.
Usisahau kusubscribe, like na comment.